Dhima ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni kuwapatia watumishi wa umma makazi bora na majengo ya ofisi za serikali kwa ufanisi na kwa kutumia njia bora za utoaji wa huduma ya ushauri na usimamiaji mzuri wa mali za serikali. Mkoani Kagera, hapa kuna miradi mbalimbali inayoendelea ya ujenzi chini ya kikosi kazi cha TBA Brigade na ambayo pia inasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania.
Mkoa wa Kagera umeendelea kutekeleza majukumu yake, mojawapo kwanza ikiwa ni kusimamia miliki ya serikali na ya pili ikiwa ni kutoa huduma za ushauri katika miradi ya ujenzi. Kwa upande wa miradi ya ujenzi, mkoa wa Kagera umesimamia miradi kadhaa. Na kwa sasa hivi tuna miradi mitatu iliyoko katika manispaa ya Bukoba. Mradi wa kwanza tumekarabati jengo la hazina ndogo kwa kutumia kikosi chetu cha ujenzi. Na mradi wa pili tunajenga shule ya msingi Tumaini ambayo tunaisimamia kama consultant, yani tunatoa huduma za ushauri. Katika kutekeleza hilo vile vile tunasimamia pia ujenzi wa daraja ambako liko kwenye ukingo wa Ziwa Victoria inayopakana na uwanja wa ndege, nalo vile vile tunalisimamia kama ushauri. Vile vile tuna mradi wa Ihungo.
Mradi huu unatekelezwa na kikosi kazi cha TBA Brigade mkoani humo. Ni ujenzi na ukarabati wa vyumba vya madarasa, mabweni ya wanafunzi pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu katika shule ya sekondari ya wavulana Ihungo. Mkuu wa shule hiyo alipata fursa kutoa shukurani zake kwa TBA na wito kwa taasisi nyingine pamoja na wananchi kwa ujumla.
Mimi binafsi mpaka sasa hivi ninaamini kabisa TBA kwamba wanaweza kufanya kazi kwa haraka, lakini ikawa bora zaidi, kwa sababu ukiangalia majengo yetu haya yananyanyuka sasa hivi maorofa 6 kwa pamoja mpaka sasa hivi, na kazi ilipofikia kwa kweli ingelikuwa tu ni kazi inafanyika kwa kasi ya kawaida, pengine ilikuwa ni kazi ambayo ni ya miaka miwili. Kwa hiyo niombe na taasisi nyingine ambazo pengine wanataka kujenga majengo mapya au pengine wanataka kufanya ukarabati, basi waitumie TBA zaidi ambayo inajenga majengo bora zaidi.
Uwepo wa TBA katika eneo lolote la ujenzi huwa ni mkombozi wa jamii inayozunguka eneo husika. Na hapa wakazi wa Bukoba mkoani Kagera wanadhihirisha kauli hiyo.
Tangia TBA imekuja nimenufaika mengi. Nyumba yangu ilikuwa imeathirika nayo sasa hivi nimeshajenga na nashukuru sana.
Baada ya kutokea tetemeko la ardhi hapa tumepata kupata matatizo makubwa hapa, ila baada ya kutokea TBA tukafanya kazi, tukaanza kujipatia kidogo kilichokuwa kinapatikana, tunaweza kuamsha. Kama ulikuwa na vyumba vitatu, unabahatika unaamsha chumba kimoja au viwili. Mpaka hivi sasa tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na kiasi kinachoendelea kupatikana katika kazi zetu hizi, tunajitahidi kuimarisha familia zetu huko majumbani kwetu.
Sema kweli TBA ni mkombozi wetu, maana tumefanya kazi, tumefanya kila kitu, viongozi wanatuangalia kwa sana, kazi tunafanya vizuri sana. Yaani hakuna ambacho kimeharibika. Sasa upande wa viongozi, viongozi wanatujali sana mpaka sasa hivi majengo yamesimama, tumemwaga zege, kitu kiko sawa. Hamna kusema kwamba kuna njaa wala nini.